Alikuwa wa kwanza.
Alikuwa ndo wa kwanza. Alikupa shilingi ngapi?
Ndefu.
Taja bwana.
Yaani hivyo tulivyo meet siku ya kwanza alinipa 100,000. Kadri siku inavyozidi kwenda ndo hela ikawa inapanda inapanda inapanda.
Wewe ni mzuri sana, unalijua?
Najua.
Uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Mbele yako ni mrembo kabisa, mwanadada ambaye amebadilisha dini kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya kupenda au kwa sababu ya upendo. Wakati huu tunaenda kupiga naye story kwamba kitu gani ambacho kilimsukuma mpaka kubadilisha dini, na je, dini yeye I mean anafuata dini kwa sababu ya mtu au anafuata dini kwa sababu ya kitu. Hayo yote tunaenda kupiga naye story, na wakati huu ataenda kutuambia mengi tusiyoyajua. Dada, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Maisha yanaendaje?
Yapo poa tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gracious Kavindi, natokea Iringa.
Kwa mara ya kwanza unaona sasa hivi nibadilishe dini, ulihisi huyo mtu hamji kuachana au ni nini?
Ya, kwa sababu tulipendana, kwa hiyo nilihisi kabisa hawezi kuja kuniacha wala hivyo yani.
Kwenye scenario nzima ya mapenzi alikuwa ni mtu wako wangapi?
Alikuwa wa kwanza.
Alikuwa ndo wa kwanza.
Alikuwa wa kwanza, ndio maana nikaamua nibadilishe dini hivyo.
Ulikuwa dini gani na mwisho wa siku ukahamia dini gani?
Nilikuwa Muislamu, nikahamia kwenye Ukristo kwa sababu ya huyo mtu, lakini familia yangu mimi yote ni Waislamu.
Na Uislamu umeusoma kabisa kila kitu.
Kila kitu, Qurani, msikitini, sijui nini, kila kitu yani naweza sema tu ndio hivyo, kwa sababu nilimpenda mtu basi nilikuwa sina jinsi.
Kwa hiyo sasa hivi ndo unavaa nguo za kujiachia hivyo nini?
Sasa hivi kwa sababu tumeachana hivi, kwa hiyo sasa hivi sina.
Familia ilireact vipi baada ya kuona wewe umebadilisha dini kwa sababu ya hicho kitu, au familia bado haijagundua?
Iligundua sema nilipitia mambo mengi sana, lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa nampenda na hivyo, kwa hiyo nilikuwa sina jinsi, nikaamua ndo nibadili. Kwa sababu hata wazazi wenyewe, mimi mwenyewe sijui kama mama yangu alikuwaga Mkristo alivyomfuata baba kama Muislamu, sijui. Kwa hiyo kila mtu anapotaka yeye na maisha yake.
Kwa hiyo upendo unafuata kitu ambacho anakihitaji mtu ambao unampenda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni Bwana Yesu asifiwe zaidi kuliko Salamu alaykum.
Sasa hivi ni milele amina, tumsifu Yesu Kristo, mambo kama hayo.
Unahisi huyo mwanaume ambaye ulionana sasa hivi hawezi kukuacha kwenye maisha yako yote, au kwa sababu upo kwenye upendo wake haina budi kuishi kama yeye anavyotaka?
Ndio.
Hawezi kukuacha.
Hawezi kuniacha, yani hawezi.
Kabla hujabadilisha dini ulikuwa umeshakaa naye kwenye mahusiano muda gani? Kabla wewe hujabadilisha dini kuhama kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo.
Kama miaka hivi 6 hivi tunaenda 7. Kwa hiyo sasa hivi na miaka 21.
Sasa hivi una miaka mingapi? Kwa hiyo mmeanza tokea shule ya msingi au vipi sasa?
Toka darasa la 7 pale mwishoni ndo aliniapproach, tukaenda tukaenda mpaka tumefikia sasa hivi. Kwa hiyo sina budi yani
Mmempenda sana. Yeye ana miaka mingapi labda mchumba wako mwenyewe?
sana. Ye kama anayo 26, hatujapishana sana, 26 hivi.
Na mna mpango labda wa kuoana na kila kitu?
Inshallah ikitokea tutaoana, ni mipango ya Mungu. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu kuna mambo mengi, ila naamini itakuwa.
Kwenye Uislamu sasa hivi una muda gani sasa? Kwenye Uislamu tokea uhamie kwenye Uislamu una muda gani?
Nihamie kwenye Uislamu
I mean kwenye Ukristo, yes, sorry.
kama mwaka mmoja.
Utofauti ni nini umeona kwenye Uislamu na kwenye Ukristo? Tofauti ni nini?
Kwanza Uislamu, yani kuna sheria za Uislamu, yani huwezi kusema kwamba yani da uzifanye kwa sababu muda, kwa jinsi nilivyolelewa muda wote mabaibu, yani kila muda ni kuswali nini, lakini nilivyohamia kwenye Ukristo kama hivi yani unavaa unachotaka yani yani ratiba za Ukristo hazikubali sana kama za Uislamu.
Utofauti upi kwenye masuala mazima labda ya kutongozwa, kwa sababu sasa hivi unakuwa wazi sana na ukiwa Muislamu unajifunika sana. Utofauti ni upi kwenye masuala mazima ya wanaume kukutamani?
Yani rudia swali kwanza.
Yaani ulivyokuwa unajifunika na sasa hivi ambavyo unajiacha wazi namna hii, ushawishi wa wanaume unakuwa mkubwa ulivyokuwa wapi?
Kwenye Ukristo.
Ndio anakushawishi.
Sana, yani unaweza ukavaa ukapita hata wanaume watano, yani haipiti siku kwanza hujatongozwa, haipiti siku hujatumiwa meseji, ni kwa sababu hivyo. Ila kwenye Uislamu wanakiona majuba manini manini, wanakuacha tu upite.
Hii inakupa mtihani gani baada ya kuhamia kwenye Ukristo? Yaani inakupa mtihani gani kwenye mahusiano yako?
Ni nyingi kwa sababu unakuta ni labda sio nisemaje.
Unatoboa kweli labda kukataa na nini, unakuwa na msimamo vizuri, unatoboa?
Kutoboa kupo, lakini mi naamini mwanamke yani ni dhaifu kwa mwanaume, lakini mwenyewe ukishajiwekea kwamba hapa sitaki, hapa nataka, unatoboa. Na mimi kwa jinsi ninavyompenda, anatoboa.
Unatoboa. Hujawahi kumchiti kabisa tokea ile darasa la 7 mpaka sasa hivi?
Akuchiti kupo, lakini inategemeana na chiti, lakini hajui hivyo.
Ushawahi kumchiti? Ushawahi kumchiti na nani sasa? Yaani ulimchiti na mwanaume wa aina gani? Kwamba huyo mwanaume naye una malengo naye au ulimtamani na huyo mwanaume ukamchiti, ukachiti naye?
Amna, nilimchiti tu kwa sababu yani tamaa niseme, yani ni tamaa kwamba
Wewe ulimtamani au nini? Yaani kitu gani ambacho ulikitamani kutoka kwa huyo mwanaume ambao ukaamua kumchiti mpenzi wako ambao unampenda tokea siku za zamani?
kwa sababu mwanaume ambaye nilimchiti naye alikuwa ana hela, alikuwa yani ni ana kila kitu, kwamba hata mwanamke yani hata ukimwangalia hivi mwanamke huwezi kutoboa. Kwa hiyo basi ikanifanya mimi nifanyaje? Nimchiti.
Ulifanikiwa kutoka naye mara ngapi?
Kama wiki mbili, lakini alijua, lakini wiki mbili nilitoka naye.
Wiki mbili. Ulidate naye mara ngapi labda kwenye hizo wiki mbili?
Kama siku kama 5 hivi.
Mahaba alikolea.
Sana.
Alikupa shilingi ngapi labda? Kwa sababu umesema ulikuwa na hela. Alikupa shilingi ngapi?
Hela ndefu.
Taja bwana.
Yaani hivyo tulivyo meet siku ya kwanza alinipa 100,000. Kadri siku inavyozidi kwenda ndo hela ikawa inapanda inapanda inapanda. Lakini baadaye nikaona namkosea.
Mtazamaji, sehemu ya comment section, make sure una drop comment yako, lakini pia kama huja subscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Tunaenda kupiga story na mrembo huyo na utaenda kujua mengi zaidi usio ya jua. Baada ya hapo ulimwacha au alikuacha huyu mwenye hela sasa?
Mimi ndo nilimwacha kwa sababu yule bwana wangu alijua, alivyojua akanipangia kila kitu. Kwa hiyo nikaona sina budi nikamwacha.
Kwa alijua kwa evidence zipi, labda message au moments ambazo ulikuwa unazifanya au dharau ulimletea, alijua kwenye moment gani?
Alijua kwa kupitia message, akaniuliza nikakataa, lakini tukaendelea kuishi. Akaja tena kujua ruti ambazo nikawa naenda mjini nini, ndo akajua, akanifuatilia na akakuta kweli nimefikia sehemu fulani, akaja akanichukua na gari. Ndio.
Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana. Unalijua?
Najua. Yeah, naelewa.
Unahisi mwanaume uliye naye mpaka amekufanya badilishe dini na kila kitu, ana hadhi ya kuwa na wewe?
Anayo kwa upande wake.
Unaweza watu kumtambulisha kwa marafiki zako kila kitu vizuri.
Yaani kila kitu bila shaka namtambulisha vizuri.
Umemchiti na huyo mwenye pesa. Ikitokea mwenye pesa zaidi ya huyo ambao ulimchiti naye, yaani akatokea mwingine mwenye pesa aliyomzidi huyo ambaye alikuwa anakupa 100,000 na vitu vingine, utatoka naye?
Kwa sasa hivi hapana, siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anajitahidi katika matumizi yangu. Kwa hiyo siwezi.
Hauwezi kumchiti. Eti eh?
Ndio.
Mapenzi yanauma. Mpaka ulipokaa kwenye mahusiano na huyo mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, ni mara ngapi labda amekuumiza kwenye masuala mazima ya relationship yenu?
Mara nyingi, ila tu ni mvumilivu, lakini ni mara nyingi sana.
Hivi kanisani unamfuata na Mungu au unafuata nini? Maana yake mpaka kubadilisha dini ni big big issue unajua. Unafuata nini kanisani?
Nampata Mungu, lakini hapo hapo nampata.
Na mchumba. Alikushauri yeye au wewe tu uliamua kumfuata yeye kwa sababu hamjaoana?
Mimi tu niliamua. Hajawahi kunishawishi, lakini mimi tu nilifika nikamwambia nataka nihamie kwenye Ukristo, akakubali.
Hebu tupitishe hapo kipindi ambacho unamchiti mchumba wako. Umeniambia huyo mchepuko umedumu naye almost wiki mbili. Na umedate naye mara 5. Nataka utupitishe hapo. Huyu mchumba wako wa halali ulikuwa unampangilia vipi ili naye aweze kutimiza haja yake ya mwili?
Kila kitu kipo kwa sababu yeye alikuwa na muda wake. Yaani yeye sana sana tulikuwa tuna miti Jumamosi. Kwa hiyo Za katikati hizi anakuwa busy na biashara zake. Kwa hiyo hizo siku za katikati mimi ndo
Ubize umemponza. Hivi ukiwa umefuata kwa mwanaume pesa, unampa mapenzi yote kama ambao unampa mtu unayempenda au unampa tu kadiri ya kiwango cha pesa ambayo anakuwa anakitoa?
Unampatia tu ili mradi. Si unakuwa hujampenda tu umepata pesa, kwa hiyo basi yani ili mradi tu, uvumilivu kwanza ni hivyo.
Au
Tofauti na yule ambaye sasa.
Mtazamaji, I hope kuna picha unapata. Nikukumbushe kama hujasubscribe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Binafsi nakupenda, tunakutakia siku njema sana. Asante kwa upendo wako.
Asante na kwako pia. Asante.
Okay mtazamaji, bye, enjoy your time.